KTN Leo Weekend inaendelea kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na Rais William Ruto ametangaza kubuni tume ya uchunguzi wa haki itakayotathmini vifo katika mji wa Malindi vilivyosababishwa na mhubiri tata Paul Mackenzie. Haya yanajiri huku shughuli za uokoaji zikiendelea pamoja na kufukua miili katika ardhi ya Shakahola. Familia za baadhi ya waathiriwa wa imani potovu zikiendelea kumiminika katika mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, kutafuta wapendwa wao waliopotea. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Akizungumza katika eneo la makutano Pokot Magharibi, Rais William Ruto alisema kwamba watabuni jopo la kutathmini na kufanya uchunguzi kwenye mauaji katika ardhi ya Shakahola, Malindi, kaunti ya Kilifi, yanayosemekana kumhusisha mhubiri tata Paul Mackenzie.
Tunaweka Judicial Commission of Inquiry so that we can get to the bottom of what really happened in Shakahola with the Mackenzie and all his collaborators. Juzi tulitransfer wale wote ambao walizembea kazini, wale commissioners, policemen, watu wa NIS, watu wa CID ambao walikuwa pale maafa ya kiwango ile ikiendelea. Tumewaambia watoke kwanza ndio tujue what really happened.
Kulaumu kanisa. Na mimi nataka niseme vetting na registration of church organizations and religious organizations must be done. So I hope the judicial inquiry will look into those issues within the law and ensure that the church and other religious institutions are operated within the law.
Ya kina Mackenzie na Ezekiel ni makanisa ya ukora, na ndio tunataka tuambie rais, tumepata nafasi sasa ya kufanya vetting ya makanisa, na tuchukue fursa hii tufanye vetting ya makanisa, kwa sababu haya makanisa mengi imekuwa kama cult, inapeleka watu kwa njia ama kwa barabara ile haifai.
Vile mmesikia hata binadamu mabishop wako na kasoro. Kuna bishop anayekuja anaweza kuja kuhubiria sisi au kuhubiria nyinyi. Lazima tuwe very careful, tujichunge.
Rais alisema sharti pawe na sheria ya kudhibiti makanisa.
That we want to provide a framework agreed with our religious leaders, a framework that will provide for self-regulation so that church, so that religion, so that our spiritual leaders can have a mechanism where they can point out to government those who want to abuse religion for other purposes.
Watu wameharibu watu. Lazima tuombewe, lakini tusifanyiwe madhulumu yenye tunafanyiwa. Mpaka mtu anakuambia ati uza kenye uko nayo, mpaka wengine wanasema ati nendeni mkachimbe masijui nini muishi huko ndani, ati Yesu anakuja. Tunangoja Yesu Kristo, na asipokuja tutakufa, tutaenda kukutana na yeye huko mbinguni.
Na sisi tuangalie kanisa zetu zile zinafuata desturi kama Catholic, kama RCA, kama AIC, kama Full Gospel and the rest. Lakini ile kanisa mtu mmoja ameanzisha kanisa kama ya huyo mtu ambaye anaitwa Mackenzie, tusifuate hizo kwa maana haina desturi na haina constitution.
To thank the president, and I want that judicial inquiry to investigate and come up with recommendation to regulate our churches in Kenya, to regulate our religious institutions. They cannot operate without proper law. We want them to be guided, and we need regulations to be passed by Parliament.
Mafundisho wanafundishwa ama kuhitimu wamefundishwa wapi? And the same way we are regulating our higher learning institutions, we want to call upon the higher range and higher council of our churches to begin to discuss with us as leadership ili tuweke sheria ambayo inaweza kucontrol ama kuregulate mafundisho ya wachungaji.
Huku haya yakijiri, makumi ya watu walikita kambi pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu nje ya makafani ya hospitali ya Malindi ambako wamenakili taarifa za wapendwa wao kupotea na pia kupewa ushauri na maafisa wa Red Cross. Takriban miili 110 imepatikana baada ya kufukuliwa Huku watu 44 wakiokolewa kufikia jana jioni katika ardhi ya ekari 800 ya shamba la Paul Mackenzie.
So mimi natafuta sister yangu na watoto wanne hapa. Nimeishi huku wiki moja but sijampata. So imekuwa tu wanatuambia tukuja, tunakaa hapa mpaka jioni.
Sasa ni jukumu la serikali kutathmini haya kwa kina. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.